Mkuu wa wilaya ya Tanga Thobiasi Mwilapwa amesema serikali itaendelea kuimarisha ulinzi kwenye bandari bubu kukabiliana na wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa hizo kinyume na sheria. Mwilapwa ametoa kauli hiyo katika maadhimisho ya miaka 13 ya uanzishwaji wa mamlaka ya bandari nchini TPA.
Kwa hiyo natoa angalizo kwa wafanyabiashara kwamba umefika wakati kupitisha bidhaa zao zinazokuja Tanga katika mahali palipoainishwa sheria. Kinyume cha hapo ni kuvunja sheria. Kama hatujakukamata wewe, tukikamata wewe utafikisha mahakamani. Tujakukamata, mali yako imepotea, kuanzia chombo kilichobeba huo mzigo na chenyewe kimepotea. Sasa si vema sana kwa mtu mwenye hekima.
Akizungumza katika maadhimisho hayo, meneja wa mamlaka ya bandari Tanga Pasivo Salama amesema bandari hiyo inaongeza vitendea kazi kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi na kuvutia wafanyabiashara.
Katika mwaka huu tunatarajia kupokea zaidi ya vifaa 12. Tafsiri yake ni kwamba vitaongeza ubora wa bandari yetu, vitaongeza uwezo wa huduma wa bandari yetu, lakini wateja watafaidika na muda mfupi zaidi wa kuhudumiwa kwenye bandari ya Tanga. Nikufahamishe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Watanzania, bandari ya Tanga ndiyo bandari ambayo mzigo unaweza ukahudumiwa kwa muda mfupi kuliko bandari yoyote ya Afrika Mashariki.
Sasa sambamba na hili nililosema mwisho la mchango mzuri wa wanahabari mpaka mwitikio umeupata, bila shaka tuchukue somo fulani sasa hapa. Ningekuomba muinvesti katika publicity ya shughuli za bandari ya Tanga. Watu wengi zaidi wasikie kuhusu shughuli zinazofanywa na bandari ya Tanga na jinsi ilipokuwa na umuhimu wa pekee na inavyoweza kuleta faida kubwa katika na faida ambazo mtu mwenyewe anayekuja kutumia bandari hii anavyoweza kunufaika.
Ufunguzi wa maadhimisho hayo uliambatana na uchangiaji wa damu kwa ajili ya hospitali ya mkoa wa Tanga na zaidi ya uniti 30 za damu zilipatikana.